Utukufu ni wako.
Mtu wa Mungu, ninakukaribisha tena katika kipindi chetu cha mfululizo wetu kupitia chaneli hii Rev.Simba, na somo letu lina kichwa kinachosema nguvu ya maombi katika kugeuza, na hii ni sehemu yetu ya pili. Ile sehemu ya kwanza nilizungumza juu ya maombi yana nguvu ya kugeuza kifo au mauti na kuleta uzima, na sasa sehemu ya pili, maombi yana nguvu ya kugeuza kudharauliwa na kuleta heshima. Maombi, nguvu ya maombi katika kugeuza dharau na kuleta heshima. Luka mlango wa 8 mstari wa 26 mpaka mstari wa 35. Neno la Mungu linasema hivi: wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule. Maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikatakata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru atoke kwenda shimoni. Wakamsihi asiwaamuru atoke kwenda shimoni. Basi hapo palipokuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani, wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale. Akawapa ruhusa. Pepo akamtoka yule mtu, na yule mtu pepo wakamtoka mtu yule, wakaingia nguruwe. Nalo kundi liliteremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. Wachungaji walipoona lililotokea, walikimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona mtu yule aliyekuwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake, wakaogopa. Mpendwa, somo ambalo tumelisoma, tunaona kuna kijana ambaye hata jina lake alitajwi, lakini inatajwa tu sifa yake, sifa mbaya. Ni mtu ambaye alikuwa havai nguo, amedharauliwa. Ni mtu ambaye alikuwa hakai nyumbani. Ni mtu ambaye alikuwa anakaa makaburini. Ndivyo vitu ambavyo vinazungumzwa hapa. Na Yesu anakutana na huyu mtu ambaye amedharauliwa kabisa. Watu walikuwa washamdharau, wamemwona hafai kabisa. Lakini tunaona namna ambavyo Yesu anaenda kukutana na huyu ndugu. Ninaamini kabisa bila shaka ndugu zake walikuwa wamemuomba Mungu kwa namna moja au nyingine. Lazima tu watakuwa wamemuomba Mungu asaidie ndugu yao afunguliwe. Inawezekana majirani na jamaa mbalimbali wamemuomba. So watu wanapoona watu wapo katika hali ya shida, lazima kuna watu watakuwa wameomba. Lakini inawezekana wameomba mpaka wamekata tamaa sasa, wameona inawezekana Mungu hajajibu maombi yao, wakamuacha. Walikuwa wanamchukua wanamfunga kwa pingu, kwa minyororo, lakini yule ndugu imefika hatua hawezi tena, haiwezekani kufungwa. Anakutana na Yesu Kristo. Na Biblia inasema mtu alikuwa anadharauliwa, alipokutana na Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu aliweza kumfungua, aliweza kumfungua, aliweza kumfungua. Kumbuka huyu amekutana na Yesu Kristo, na sisi tunamuomba Yesu Kristo. Na Yesu alipokutana naye akautoa pepo, pepo akatoka ndani ya yule kijana, na ghafla Biblia inasema kijana, watu wakamkuta yuko pamoja na Yesu Kristo akiwa na akili zake, wakashangaa na kuogopa. Kwa hiyo kuna watu wanadharauliwa hawana akili zao, kuna watu wanadharauliwa hawavai nguo, kuna watu wanadharauliwa hawakai nyumbani. Kuna nafasi ya kuomba kwa ajili yao na dharau itaondoka, heshima itarudi. Lakini inawezekana mahali popote unaposikiza na kunitazama, na wewe umedharauliwa sana, umechekwa sana. Kwa wakati huu Mungu akusaidie sana. Tutaomba, naendelea kuomba, heshima irudi juu yako, dharau iondoke. Na niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea mtoto wako huyu mahali popote alipo, inawezekana anadharauliwa. E Mungu, tunaondoa dharau juu yake katika jina la Yesu. Heshima ikarudi juu yake kwa jina la Yesu. Amen. Pokea baraka za Bwana Mungu aliye hai.
Bwana Mungu akubarikie, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani yake, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Haleluya. Heshima ni zako.